E Mwokozi, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Amen. Amen. Karibu sana katika jina la Yesu. Nataka tunajaza viti ya mbele alafu tunaenda ya nyuma katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Amen. Keti tu ya mbele, hamna shida, hamna shida. Tumeweka kwa ajili yako. Karibia pia, karibia mbele. Amen. Hey, Mombe. Amen. Amen. Weka mkono juu, sema haleluya.
Haleluya.
Aha, weka mkono juu, sema haleluya. Sema nimebarikiwa.
Barikiwa, barikiwa
Sema nimebarikiwa katika jina la Yesu, na laana na maneno yeyote iliyo na nguvu ya kuharibu, ya kunisababisha kufanya vibaya, haitafaulu kwa maisha yangu, haitafaulu kwa maisha yangu, kwa maana nimebarikiwa na baraka ni kinga ya laana kwa maisha yangu.
na
Sema amen. Basi tuko chini ya ujumbe wa nira na jinsi ya kuivunja. Nira na jinsi ya kuivunja. Samahani, nilikuwa nimesema wiki ijayo tutaongea kuhusu damu ya Yesu, lakini wiki ijayo tutaongea kuhusu aina za nira. Bwana asifiwe. Tutakuwa tukienda na ujumbe unaosema ya kwamba andiko ambayo inasema usifunganishiwe nira, usifungiwe nira na wasioamini. So tutaona wiki ijayo unaweza funganishiwa nira na magonjwa. So wengine shida walizonazo tunaweza tukaziita ni shida za kinira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na shida ya nira popote utaenda huwa unaenda nayo. Bwana asifiwe. Maana ng'ombe wawili wakiletwa pamoja wafungwe na nira, penye mmoja anaenda wote wanaenda hapo, kwa sababu huwa wanaenda mahali nira inawaelekeza. So kuna watu wamezunguka sana, kuna watu wamezunguka, wamekuwa Kisumu, haikuwafanyia vizuri, wakatoka wakaenda Kisii, haikufanya vizuri, wakatoka wakaenda wapi? Maana nira utakayofunganishiwa nayo popote unaenda, unaenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko na nira za kutokuolewa, nira za ndoa kutokusimama, ziko nira za aina nyingi. Unapata ya kwamba unapatana na watu wazuri, lakini nira uliyofunganishiwa haiwezi kukuruhusu ukakaa nayo. Wiki ijayo tutakuwa hiyo sehemu, lakini siku ya leo tunakaribia karibia jinsi ya kuvunja nira, ndio tunakaribia hapo. So tulisema nira ni chombo ambacho kinatumika kuleta mafahari wawili pamoja. So nira tunayoongea nayo, sababu ya mafahari wawili kuletwa pamoja ni kwa sababu ya kuwa control. Maana utapata mafahari wawili ni wakubwa sana, lakini mwenye nira ni mwembamba, hata hawezi hizo. Bwana asifiwe. Ni kanyembamba, ni kamtu kadogo, hata kana uwezo, lakini uwezo wake wote uko wapi? Kwa nira. Bwana asifiwe. Hii inakuambia ya kwamba mtu anaweza kuwa dhaifu, anaweza kuwa bure sana, lakini akifanikiwa kukuwekea nira atakucontrol vile anataka. Amen. Si mmeona wale watu ambao wanalima na ng'ombe? Si mmeona hizo picha?
Na ukienda sehemu za Asia wanalima sana na buffalo na nyati. Hawa wanyama ni wakubwa. Bwana asifiwe. Hawa wanyama ni wakubwa, lakini wakishawekewa nira, katoto kadogo kataipeleka vile kanataka. Sijui kama umewahi enda sehemu ambayo nimeenda, punda wanatumika sana, ni sehemu za Lamu na sehemu za Mwea kule Kirinyaga, mpaka utaonea hiyo punda huruma vile wanachapwa. Na huyo punda natumai akitoka kwa hiyo nira, Kenya anaweza fanyia huyo mtu, huyo mtu atawaisahau. Lakini akiwa kwa nira, anatwangwa, anachapwa, hawezi fanya chochote. Hawezi fanya chochote kwa sababu ya nira. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunajifunza kuhusu hizi nira, ndio iwe kuna nira yoyote imewekwa kwa maisha yako, uivunje, ndio mtu aweze kukupeleka vile anataka. So nira inawekwa katika ulimwengu wa kiroho. It is a spirit ambayo inawekwa katika ulimwengu wa roho. Maana tunajua tuko na mili ya kiroho na tuko na mili ya kihalisi. Tunajua hivyo. Tunajua hivyo. Tuko na mwili inaonekana na tuna mwili ionekana. Sasa kenye mnaona hapa ni mwili ambayo imenibeba mimi, sio mimi. Mimi sionekani, lakini hii ni nyumba yenye mimi niko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nira haiwekwi kwa hii mwili inayoonekana. Nira inawekwa kwa hiyo mwili ambayo haionekani. Wangapi wamewahi lala kwa vitanda vyao, lakini ukaota ukiwa nyumbani kwenu na ukajiona uko nyumbani? Wangapi ulala kwa kitanda, lakini katika ndoto kabisa unajiona uko kwingine? Unajiona ukifanya kazi, pengine unaota umetembea umetembea sana, na asubuhi ukiamka unahisi umechoka. Tunaongea kuhusu hiyo mili ambayo saa ya kulala unaiacha kwa kitanda, alafu yenye inatokana, hiyo ndio tunaongea kuhusu. Unaota uko baharini, unaota uko wapi? Pastor, nimelala leo, nimeota tukiwa nyumbani, na kweli unajiona uko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naongea kuhusu hiyo mwili yenye huwa unajiota ukiwa umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio huwa inawekewa nira, kwa sababu hiyo ndiyo wewe. Hiyo ndio inayotumika kukontrol hii mwili. Hii miili yetu ya nje kenye inafanya ni kenye yule wa ndani ameamurisha. So yule wa ndani akifungwa, inamaanisha huyu wa nje amefanya nini? Amefungwa. Bwana asifiwe. Sasa unaweza funganishiwa nira na madeni. Ukifunganishiwa nira na madeni, your physical life unaishi maisha ya nini? Ya madeni, ambayo kuachana na madeni kwako inakuwa ngumu. Chochote usichokipenda na umeshindwa kuachana nayo, inamaanisha inakucontrol. Naweza kaje na kitu mbaya na niendelee kukaa nayo? Ni kwa sababu imenizidi. Ni kwa sababu imenizidi. Chochote sitaki na iko kwa nyumba yangu, ni kwa sababu nimeshindwa kuitoa. Sitaki na iko kwa nyumba yangu, ukipata nimeitoa ni kwa sababu haina nguvu kwangu. Ni mambo mangapi hauyataki na yako kwa maisha yako? Ni mambo mangapi hauyataki na yako kwa maisha yako? Umejua ni kwa nini? Hizo ni alama za kuonyesha hiyo kitu inakucontrol. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunataka kuvunja hizo vitu kabisa ili uweze kuenda zako. Napenda vile Yesu alisema wakati alifika kwa boma ya kina Lazaro, alisema mfungueni aende zake. Jana tuliona neno kufanya kazi, kufanyishwa kazi. So tunamaanisha kwamba ukiwekewa nira haufanyi kazi, unafanyishwa kazi. Na pia tukasema alama ingine ya kuonyesha unafanyishwa kazi ni nini? Kenye unapata na kazi unayofanya hazitoshani. Hazitoshani. Unafanya sana unapata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya sana unapata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu ya kwanza niliandikwa ni kwa hoteli. Nilikuwa napika bandale moja ya unga ngano. For your information, kwa chapati mimi ni mkali sana, sijasahau mpaka leo.
So nilikuwa napika bundle moja na by saa 4 niwe nimemaliza. Wewe unafikiria ni chapati ngapi hizo? Na si chapati kama hizi za Kericho mnapika machapati mnono sijui kama nini. Chapati za Kiswahili eh? Chapati eh? Najikunja kunja, wacheni chapati yenu mtu anaweza simamisha hapa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na by saa 4. So unga moja ya kilo 2 natoa chapati nyingi sana. Lakini mwisho wa mwezi alikuwa ananipa shilingi 1200. That should be 2000 eh? That should be 2000. Hizo chapati moja ilikuwa ni shilingi 10 10. Unafikiria ni ngapi? Bundle moja nilikuwa natoa chapati ngapi? Karibu 100, si ndio? Hiyo pesa yote ni yake kwa siku. Mombasa wanapenda kula chapati sana eh? Kwa siku, kwa mwezi. So mimi nilikuwa nafanya kazi sana, na unajua hapo unakaa kwa moto, lakini mwenye kazi anapata nyingi. Nani anaweka effort kubwa? Ni mimi. Nani anapata kidogo? Ni mimi. Nani anapata nyingi? Ni yeye. Nilipoerevuka niliachana na hiyo kazi. Niliachana nayo, niliona mimi niko hapa tu kutajirisha mtu. Nikasema sinaweza nikajitajirisha. Na nikaweka X. Nikajaribu kazi ya pili. Najua ni vizuri ujue kama uko kazi ama uko katika utumwa. Ndio kama zako mwambie kazi si kazi. Ndio kama zako mwambie kazi si kazi. Tangu ingie hiyo kazi, hiyo jamaa ameenda juu sana. Tangu ingie kwa hiyo kazi, hiyo jamaa ameenda juu. Hiyo inamaanisha nini? Ni nani anapeleka yeye juu? Kwa kama zako mwambie si wewe ndio ujipeleke juu. Ah, kwa kama zako mwambie mimi sio mekanika. Kazi yangu ni kutengenezea watu gari alafu zinafanya nini? Zinaenda. Wewe unabaki pale tu. Watu wanakuja wakiwa gari imeharibika. Wewe kazi yako ni kutengeneza alafu wanaenda. Wewe unabaki wapi? Nakataa hiyo maisha kwa jina la Yesu. Nikajaribu kazi ya pili. Kazi ya ngapi? Nikaenda kuandikwa kwa Tamtam Biscuits. Hiyo nilienda mahali inaitwa Magongo, ni kwa Muhindi. Sasa hiyo walikuwa wanalipa 300 kwa siku. Miaka ya 2000, early 2000 kulipwa 300 hiyo ilikuwa pesa mingi. Eh? Sasa hiyo biscuit vile inakuja nyingi na ziko nyingi, ni nyingi, ni sehemu kubwa sana, isipite hata moja yenye imepasuka. Sasa kazi yangu ilikuwa ni kuchagua mbaya mbaya. Kimwindi kinakuja kusimama nyuma yangu kunitukana. Na mimi natumia macho mbili na mkono moja. Siwezi angalia mahali mikono yote mbili inaenda. Siwezi pick, lazima ipick. Mkono moja ifanye. Hey, ikipita sijui nini, sijui nini. Nilimwangalia hivi. Nikamwambia wewe na biskuti yako na 300 yako kwenda. Kwendeni huko. Mpaka wa leo sijawahi andikwa kazi. Sikuwahi andikwa tena kazi. Nilisema wacha nijifanyie. Wacha nijifanyie. Ndio nikuwe kwa upasta, nilifanya kazi kwa hoteli ya mama yangu. Baada ya hapo sasa niko hapa. Ni nini nilikuwa nakataa? Hakuna cha kusema kazi ni kazi. Kazi zingine ni za utumwa. Unafanya kazi lakini at the end of the day unatoka umeumia. Hata kama utapata 300 lakini vile umeumia, umeumiza zaidi ya shilingi 300. Na saa zile unatoka umeumia, umekuwa hivyo, kuna mtu ametoka hiyo siku ameongeza zaidi kukushinda. Sema kazi utumwa. Lazima ujue unafanya kazi ama unafanyishwa kazi. Lazima ujue unafanya kazi ama unafanyishwa kazi. Kwa nini kila area unayofanya wewe haufaidiki, lakini wenye uko na wao hapo wanafaidika? Wewe kuna spirit ya utumwa lazima upige kwa maisha yako. Ukiingia mahali wanaenda juu, lakini wewe huendi juu. Nikasema hapana, kumbe kama niko na uwezo ya kufanya mtu afanye vizuri akae juu kipesa, sinaweza enda kufanya hiyo kenye alikuwa anafanya, na hiyo ndio nikafanya. Nilipokuja Kericho niliingia kwa hoteli ya mama yangu. Nilipeleka mama yangu mbio, maana nilikuja nikapika hizo chapati. Sasa hapo ilikuwa na faida. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wewe unaendelea kusema najua kupata kazi ni ngumu. Hapana, tofautisha kazi, tofautisha na utumwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapata mwenye kazi Anaongezeka, lakini wewe uongezeke. Na hiyo kazi imejaa mambo mengi, unadharauliwa, unachukuliwa bure, na service yako ni ya maana sana kwa hiyo kazi. Bwana asifiwe. Hizi ni nira ambazo watu huwekewa, zinapaswa kuvunjwa. Ukiwekewa utapata ya kwamba popote utaenda watu watafaidika, wewe hautawahi faidika. Nataka uelewe kazi ya nira. Nira, kwa sababu kitu kubwa nira itakufanya kuwa mtumwa. Hata mahali watu hawana nia mbaya na wewe, kwa sababu wewe ndio umewekewa nira, ukienda hapo wewe ndio unaenda umia. Ndio unashangaga popote unaenda kazi ni wewe unaoneago, popote unaenda ni wewe unaonewa. Hao watu wanaweza kuwa sio wabaya, kunaweza kuwa kuna nira ya utumwa ambayo wewe ndio umewekewa, ambayo unapaswa kuivunja. Maana unapaswa kujua ya kwamba nira ikishawekwa kwa maisha yako hauwezi kuwa na kitu. Mungu aliogopa kubariki wana wa Israeli wakiwa Misri. Mungu hakuwahi wasaidia. Kenye tu aliwahifadhia ni afya, ni uhai. Unajua hivyo? Kenye aliwahifadhia ni nini? Ni uhai. Na kama kuna watu walikuwa na bidii, wana wa Israeli walikuwa na bidii sana. Kwa sababu watumwa wanakuanga na bidii sana. Sijui kama mmewahi jua hivyo. Sijui kama mmewahi jua hivyo. Watumwa wanakuanga na bidii sana, na kenye huwa wanafanyaga ni perfect, ni mzuri sana. Kenye huwa wanafanya ni mzuri sana. Lakini sana shida huwa si kwa sababu yao, huwa ni kwa sababu ya wengine. Mungu akasema hao watu ni watumwa kwa sababu wamewekewa nira na Farao. Chochote utawapatia, mtu yoyote ako na nira, chochote utapata, kunyang'anywa ni rahisi, maana hutawahi ruhusiwa kukua nao. Ndio Mungu akangojea mpaka siku ya kutoka. Mungu akaitanisha kuwapea vitu na kutoka. Mungu aliitanisha kuwapea vitu na kutoka. Akasema itakuwa wakati watatoka, hawatatoka bure. Mungu aliitanisha kupewa kwao na kutoka. Nasikia kuongea na mtu katika jina la Yesu. The day you will break that yoke, hautatoka bure. Hautatoka bure. Hautatoka bure. Kenye kinasababisha unakusanya haikui mingi, unakusanya inachukuliwa, ni kwa sababu bado wewe ni mtumwa, na mtumwa haruhusiwi kukuwa na chochote. Unajaribu kuweka inaondolewa na magonjwa, unajaribu kuwekwa inaondolewa na kuibiwa, unajaribu kuweka inaondolewa na kuharibika. Ni kwa sababu somebody bado ana control maisha yako. Sasa anaitoa na njia nyingi, anaitoa na magonjwa, anaitoa na visirani, anaitoa na kupotea. Unajaribu kukusanya haikui mingi, unajaribu kukusanya haikui mingi. Maana hata Mungu anasema hata ukusanye aje, ukiwa kwa utumwa wenye wamekushika watachukua. Ndio Mungu akasema itakuwa wakati utatoka bashenda rabazaria. Na hii ndio nguvu moja, jambo moja katika jina la Yesu ya kufanya vizuri. Ukitaka kufanya vizuri ni mpaka uvunje nira, utoke chini ya hiyo nira, maisha inabadilika.
Jina la Yesu.
Maisha inabadilika automatic. Itakuwa mtakapotoka hamutatoka bure. Kwa nini? Kwa sababu kutoka kunamaanisha kuvunja nira ya Farao. Kunamaanisha sasa sio Farao anawa control, sasa mtakuwa naye. Do you know, kwa siku moja walipovunja nira ya kutoka, unajua walitajirika. Ile utajiri walipata na siku ile miaka walikaa kule Misri, hawa watu wangekuwa watajiri makubwa sana duniani, kulingana na utajiri ambao walipata siku ya kutoka. Ilikuwa zaidi ya ile miaka ambao walifanya kazi kule. Nataka nikuambie, hii nira siku ile utaivunja ndio ushashangaa kama ni wewe. Hii nira ndio imekushikilia bado haujakuwa wewe. Siku ile utaivunja, utalipuka mpaka ushangae maisha yenye unaishi. Utashangaa kama ni wewe. But kenye kinasababisha kuna mahali unaenda ni nira. Nira ni sawasawa na kufungiwa kamba. Ni sawasawa na kufungiwa. Umeona tuko na familia ambazo wanakuwa na mtu ambaye amekuwa na shida ya kimawazo.
Kumcontrol inakuwa ngumu. Huwa wanafanyaje? Huwa wanafanyaje? Wanafunga kamba. Kuna pete ambao huwekwa kwa ng'ombe na kuna kamba ambao hufungwa kwa mguu. Unajua hizo ni za kufanyia nini? Kamba ni ya nini kwa ng'ombe? Kwa nini ufunge kamba ng'ombe? Niambie, ni ya kufanya nini? It becomes easier for wewe kuifanya nini? Kuicontrol. Bila kamba huwezi control. Either ufunge mguu, ufunge shingo. Na kwa zile ndume vichwa ngumu zaidi huwa zinafanywaje? Huwa vinawekewa pete kwa pua. Umewahi jua hivyo? Ukiona ng'ombe imewekewa pete, ujue kichwa ni kichwa ngumu. Sasa hiyo pete kuicontrol ni kazi rahisi. Ukileta kichwa ngumu unavuta tu. Ukivuta ile upuzi yote inafanya, kwa sababu ile uchungu inahisi. Hebu geukia mwenzako muangalie, mwambie ni nini ukijaribu kuenda zaidi wanavurutaka kanini, unarudi square one. Muulize, muulize. Wakati kabiashara kanaenda, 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 ni nini hiyo wanavurutaka? Kwa sababu amekugundua wewe ni mtu umebeba kuendelea. Wewe ukiachiliwa utaenda zaidi. Lakini wameshindwa kukufunga kamba kwa mguu na kwa shingo. Maana still hiyo utasumbuana na wao, lakini wameamua kukuwekea kapete kakucontrol. Ndio unapata kuna mtu anafanya vizuri, anafanya vizuri, anafanya vizuri, anavuruta kakamba, pap, jamaa anarudi square one. Pap, anarudi chini tena. Unaona jamaa anaenda, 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 na wao kuja anavuruta kakamba, tap, mara moja anarudi chini. They are using it to control your life. Weka mkono wa kulia juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema chochote cha kuwekwa katika ulimwengu wa roho ili kuelekeza maisha yangu, kucontrol maisha yangu, kwa jina la Yesu ninaivunja, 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 ninaivunja katika jina la Yesu. Wewe hujawahi ona mtu akikohoa tu? Umewahi sikia vitu kama hizo? Akikohoa anakimbia mbio. Hizo ni nini? Those are controls. Hizo ni control ambazo ziko. Hebu tusome Genesis 27, tulifika ngapi? 37. Isaka akajibu akamwambia Esau. Natumai yale mambo ambayo nilisisitiza uende uyatilie maanani na uyawaze sana. Natumai umeyawaza sana. Genesis 27 tuko sasa 37. Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama nimemfanya awe bwana wako. Ni Kristo Yesu peke yake anapaswa kukua juu yako. Na tumeona watu wanaenda kwa uganga, watu wanaenda kwa uchawi kuwekwa juu ya watu. Mtu kuwekwa juu yako kunamaanisha mtu kukuwa na uwezo ya kukupeleka vile anataka. Tumeelewana? Tumeelewana? Mtu kuwekwa juu yako kunamaanisha yeye anakuwa na uwezo ya kukupeleka vile anataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. So pia tunaona mtu anaweza wekwa juu yako, na pia watu wanaweza wakapeanwa as slaves. Anasema na ndugu zako wengine nimempatia wawe nini? Watumwa. So pia watu wanaweza wakafanywa kuwa watumwa. Vitu zingine si za kawaida. Vitu zingine zinaendelea kwa maisha ya watu, hapana chukulia ni za kawaida. Vitu zingine ni watu wamefanywa. Ni nini? Watu wamefanywa. So tumeona Isaka ako na uwezo ya kuweka mtu juu ya mwingine, na tunaona ako na uwezo ya kufanya watu kadhaa mkuwe watumwa kwa ule. Sijui kama mnaona hiyo. Sijui kama mnaona hiyo picha. Na tulisema cha kushangaza ni kwamba hiki kenye Isaka anafanya ni shadow, ni kivuli. Sisi ndio tuko kwa reality. Sisi sasa ndio tuko kwa ground. Kama ya Isaka ilifanyika hivi, leo ndio the real picture inafanyika vizuri, kwa sababu leo ni spirit zinazofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuendelee kusoma. Biblia inasema kwamba kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza, nami nitakufanyia Nini sasa mwanangu? Kumaanisha kwamba mimi vitu nimetoa. Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu baba, unibariki mimi nami e babangu. Isaka akapaza sauti yake akalia. Esau akapaza sauti yake akalia. Sauti, kilio cha kwanza cha Esau ilikuwa ni kilio kwa sababu ya ripoti aliyopata ndugu yake amechukua. Kilio cha pili ni kilio cha kugundua ya kwamba baba, you have nothing for me, hakuna kitu uko nayo juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Isaka akaingia nini? Kwa kilio, jina la Bwana. Na kuna aina ya vilio viwili ambao ninaomba Mungu akuepushe na akukomboe kutokana nazo. Hivi vilio viwili. Kilio cha kwanza ni kilio cha kukuvunja moyo kwa sababu ya yale ambayo umeyasikia, yale ambayo umeyajua, na sasa unaona ya kwamba mambo si mazuri. Na kilio cha pili ni kilio cha kugundua ya kwamba inaonekana mimi siwezi faulu, inaonekana mimi siwezi fanya vizuri, inaonekana mimi sitaendelea. Umejaribu ikakuwa ngumu, sasa unalia kilio cha pili, inaonekana sitafanya nini? Sitatoboa. Nimekuja kuongea na wewe ambaye umekata tamaa, sababu nasema pastor, hakuna mbinu sijajaribu, imekuwa ngumu. Kuna matumaini bado, kuna matumaini bado. Naongea na wewe, kuna matumaini bado. Sijui umesikia kulisemwa nini, sijui umesikia kulisemwa aje, ikakuvunja moyo kabisa, ukaingia kwa ground, umejaribu, imekuwa ngumu. Sasa umeona kabisa maisha itakuwa nzuri, na kuambia ongeza nguvu, endelea kupambana, itakuwa sawa. Kama kuna kitu usiwahi fanya dunia hii, usiwahi choka kupambana kwa ajili ya maisha yako. Choka na vitu zingine zote, lakini usichoke kupigania maisha yako. Na watu ambao wana moyo wa kuzidi na kuendelea kupigana huwa wanatokezea. Yes. Maana wengine ambao wamezidi kukwama na kukaa hapo ni kwa sababu na wao walijaribu wakaona ni ngumu, wakaamua sasa wameacha. Kama uko hapa umeinua mkono, nataka nikwambie, rudisha chini, endelea kupambana, pigana kabisa katika jina la Yesu mpaka itokelezee katika jina la Yesu. Sema amen. Tunaingia sasa rasmi kwa ujumbe wetu, mstari wa 39. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako. Penye manono ya nchi patakuwa nini? Makao yako. Ingawaji Esau amelia, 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 kitu mmoja Esau hakufanya, hakuachilia baba yake. Na aliongea, baba, kwani hakuna kitu ya kuachilia kwangu? Baba, kwani hakuna kitu ya kuachilia kwangu? Hiyo hiyo ilisababisha baba akaongea kitu. Nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu, endelea kupambana kwa jina la Yesu, hata kama hauoni chochote. Esau akifika, Yakobo amechukua kila kitu, lakini bado Esau anasema sitoki. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yakobo amekuja amechukua kila kitu ameenda, lakini Esau amejua huyu mzee ako na vitu na huyu nikimwachilia itaniharibikia. Akasema sitoki hata kama hakuna kitu. Unakumbuka hii spirit ndio ilikuwa na msichana anaitwa Ruth. Hello. Hello. Hii spirit ilikuwa na Ruth. Ruth akimfuata Naomi, Naomi hakuwa na chochote mpaka Naomi anamwambia me I have nothing. Kenye niko nao ni bitterness peke yake. Niko na machungu, sina kizuri juu yako. Lakini Ruth akasema penye utaenda nitaenda, penye utakaa nitakaa, ukikosa nikose, ukipata nipate, lakini ninajua wewe si mwanamke wa kawaida, nitafuatana na wewe, nitafuatana na wewe. Na alipofuatana na yeye hakutoka bure, hakutoka bure, hakutoka bure. Na hapo ndicho kizazi cha Yesu kinatoka. Leo nimekuja kutangaza, pengine ukiangalia biashara yako, biashara yako ni Naomi, maisha yako ni Naomi, vitu vyako ni Naomi. Leo nimekuja kusema kitu moja Kwa sababu Naomi unaweza kosa kuwa na kitu, lakini unaweza kuwa na connection.
Amen.
Halo, unaweza kosa kuwa na kitu, lakini watu walio karibu na wewe wanaweza kuwa na kenye ninataka.
Amina.
Naomi hakukuwa na chochote. Naomi alikuwa amebeba connection.
Amina.
Alikuwa na connection ya kenye Ruth alikuwa anataka.
Amen.
Geuka mwenzako mwambie Mungu akufungue macho ujue kuangalia watu.
Macho. Amina.
Wacha kufuata watu kwa sababu unaona wako nayo kimwili. Maana Naomi mume wake amekufa haonekani, watoto wake vijana wawili wamekufa hana chochote. But katika ulimwengu wa kiroho Naomi ako na connection.
Amina.
Sometimes you need connection.
Amen. Amen.
Saa zingine utafuata mtu si akupatie chochote, ni kwa sababu amebeba connection. Ninaomba Mungu akufungue macho ujue watu wenye wamebeba connection, sio watu wa kuachana na wao.
Jina la Yesu.
Halo, halo. Naomi alikuwa na connection ya nani? Obed. Anaitwa Obed. Nani alikuwa na hiyo connection? Ruth alikuwa anajua mahali Obed ako? Ajui, lakini Naomi anajua. Naomi ndiye alimconnect Ruth na Obed. Enda usome Biblia uone vile alimwambia ambia. Enda usome vile alimwambia ambia. Na kutokea hapo ikashika. Amen. Amen. Na Esau anasimama akiangalia mzee amepeana kila kitu.
Kila kitu.
Lakini Esau anasema mzee sitoki hapa. Mzee sitoki hapa. Tuache kuongozwa na vitu ambavyo tunaona. Tumetoka kwa watu wa maana kwa sababu tuliona hawana kitu, tukakosa kugundua walikuwa wamebeba za kiroho.
Amina. Amen.
Tumetoka kwa watu wa maana kwa sababu tunaona hawana chochote.
Mm.
Hakuna shamba Isaka ako nayo ya kupeana. Hakuna ng'ombe Isaka ako nayo ya kupeana.
Amina.
Sijui mtu ananielewa.
Amen.
Sijui mtu ananielewa hapa.
Amen.
Isaka hana ng'ombe, Isaka hana shamba, Isaka hana pesa, lakini Isaka ako na connection. Isaka ako na blessings. Isaka amebeba blessing. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Uone zaidi ya kenye unataka kuona kwa watu. Uone zaidi katika ulimwengu wa kiroho. Na vitu viwili unapaswa kuona. You're supposed to see people who carry connection or blessings. Amen.
Amen.
Finally, 39. Isaka anasemaje? Palipo na penye nini? Manono ya nchi patakuwa nini? Makao yako. Wewe unafikiria angeendelea kupush hiyo angepata? Geuka mwenzako mwambie saa zingine lia umia lakini usitoke hapo. Hey, mwambie saa zingine lia umia lakini usiachilie. Esau anafanyaje? Unajua vile anaumia? Jamaa analia, jamaa anaumia lakini anasemaje? Hapa sitoki. Lakini sitoki. Hapa sitoki. Maana najua huyu jamaa akienda hatutawaipata tena. So wacha nikae hapa na kuumia kwangu na kuteseka kwangu, but najua sitatoka. Ukisema sababu mwambie saa zingine machungu isikutoe. Najua kuna watu hapa biashara imekutwanga. Najua kuna watu biashara imekutwanga vizuri. Saa zingine kaa na hiyo biashara. Hata kama umeniumiza sikuachi. Maana najua uko na connection. Hello. Bwana asifiwe. Nauliza kama Esau angekaa pale na kilio yake na machungu yake, 39 angepata? Angepata. Na unafikiria kulikuwa na dalili ya 39? Hakukuwa na dalili. Saa zingine hatukaagi kwa sababu kuna dalili. Geuka mwenzako mwambie saa zingine hatukaagi kwa sababu kuna dalili. Saa zingine tunakaa kwa sababu hatuna moyo wa kurudi nyuma. Kwa sababu hatuna moyo wa kurudi nyuma. We are not ready to give up. We are not ready to give up. Inua mkono juu sema I'm not ready to give up. Inua mkono juu sema I'm not ready to give up. Hata saa zile hakuna mtu mwenye unatarajia kutia moyo hayo. Nani alipaswa kutia kijana moyo? Rebecca. Where is Rebecca? Hivi vitu yote ikiendelea, where is Rebecca? At least angefariji mtoto yake. Bwana asifiwe. Where is Rebecca? Rebecca yuko mahali hapa.
Na saa zingine ni wewe na kupigania destiny yako. Hakuna mtu akukupapasa papasa mgongo. Oh, usijali. Oh, saa zingine hiyo inakosekanaga. Don't give up kwa sababu umekosa mtu akukuencourage. You know, men, watu wengi wana give up kwa sababu unajua sasa pastor hakukuwa na mtu akunishauri. Saa zingine kuna kosaka watu wa kukushauri. Bible inasema na Daudi na nani akajitia moyo katika kama sasa mwambie pokea spirit ya kujitia moyo. Because there are stages in life hakuna wa kukutia moyo. Hizo unakuwa umepewa grace ya kujitia moyo. Unajiita tu kwa mkutano, unaanza kujiongelesha, unaanza kujiongelesha kwa sababu yako na kwa sababu ya destiny yako. Saa zingine ni wewe na Isaka kwa room yako, Rebeka ako nje, anafaa kukuja kukusaidia, lakini Rebeka amekataa kukuja. Hapo itabidi ukwame na uchungu wako na useme hata katika uchungu sitoki, hata katika discouragement sitoki. Hapo ni kujisema tu na uchungu yako, nitajitia moyo, bado nitasimama, bado nitaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwa sababu ya kusikiliza ujumbe huu, hautawahi toka katika jina la Yesu.
Sitatoka bure.
Hautawahi achilia katika jina la Yesu.
Na sitatoka bure kwa jina la
Ni mpaka uione katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Na penye umande wa mbingu unaotoka juu patakuwa ni maeneo yako. Verses 40 is our message. Na nataka kuachia hapo, tusonge kesho, alafu tuconnect na Jumatatu. Tusome pamoja. Soma sasa Biblia yako kwa makini, verses 40. Kwa upanga. Unajua Yakobo alibarikiwa, lakini Yakobo hakuambiwa jinsi ya kuchunga baraka zake.
Mm.
Sasa sikiliza, ingawaji ndio nakwambia mpendwa, endelea kungoja. Geuka mwenzako mwambie endelea kungoja, usitoke. Geuka mwenzako mwambie endelea kungoja. Usi give up na hiyo biashara haraka haraka. Geuka mwenzako mwambie usikuwe mtu wa kuachilia haraka haraka. Usikuwage mtu wa kuachilia haraka haraka. Bwana asifiwe. Ngojeaga mpaka last minute. Ukitoka hapa unajua nikitoka hapa hakuna kitu itakuwa hapa. Sasa angalia mambo imeanza kutoka ndani ya huyu mzee. Number 1, anaanza kuambiwa nini? Kwa upanga. Sikiliza, haambiwi kwa panga. Maana kwa Biblia kuna tofauti ya panga na upanga. Panga ni physical, upanga ni spiritual. Na unajua upanga ni neno la Mungu. Aha. Ehe. Kuna vitu watu hawajui. Esau aliambiwa vitu ya maana. Sikia number 1. Kwa upanga wako. Kwa upanga wa nani? Kwa upanga wa nani? Kwa upanga wako wewe utaishi.
Amina.
Sasa anaambiwa jinsi ya kuishi.
Amina.
Sijui kama Yakobo aliambiwa jinsi ya kuishi.
Kwa jina.
Yakobo alikuwa na jinsi ya kupata, lakini sijui kama alikuwa na jinsi ya kuishi.
Mm. Mm.
Lakini Esau anaambiwa jinsi ya kuishi.
Amen.
Ah, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini kuna neno hapa. Sasa tunaanza kuongea kuhusu jinsi ya kuvunja nini?
Amina.
Nira. Njia ya kwanza tunaanza kuona ni nini? Kwa upanga. Kwa upanga, sio kwa upanga wangu. Unapaswa uelewe kwa neno unalolijua. Hivyo ndivyo aliambiwa. Nguvu ya kukuwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga. Sasa kwa upanga wangu, kwa neno ninalojua nikaishi. Haleluya, haleluya. Simama tu kwa miguu yako, tutaendelea kesho. Isaka akamwambia Esau, sikiliza, ndugu yako amechukua kila kitu, ndugu yako ameenda na kila kitu, lakini nataka nikupatie formula ya kuishi. Ibakashanda rabasaya. Kuna watu wako na mali lakini hawaishi. Kuna watu wako na vitu lakini hawaishi. Ni nini unataka? Nataka kuishi. Yesu akasema, na neno, maneno ni Wangu ajali haiwezi niondoa. Kwa upanga hakuna mtu anaweza niondoa. Ninaishi kwa ajili ya upanga wangu. Bible imesema katika Waefeso 6, ichukueni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Asante Yesu, haleluya. Asante kwa neno lako Bwana, asante kwa nguvu zako Bwana,
Hallelujah. Nimeamini,
kwa neema yako Bwana, kwa magonjwa yako
nimeamini, yote yawezekana, mimi nimeamini.
Baba, ninasema ni asante. Asante kwa neno lako Bwana. Neno lako ni taa ya miguu yangu Bwana.
Tuimbe sote, nimeamini neno lako, nimeamini,
Neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno lako ni uzima wa milele Bwana. Neno lako ni taa ya miguu yangu Bwana. Neno lako ni uzima wa milele. Natangaza uwezo wako, natangaza mamlaka yako, natangaza njia zako Bwana.
yote yawezekana, I have believed, I have believed, I have believed.
Nitukuze, nitukuze, Baba, nitukuze. Asante kwa Mungu wako yako Bwana. Asante kwa ajili ya mapenzi
All things are possible because I have believed.
Natangaza mchana ya leo ni lazima nikubali.
Unahitaji tu kuamini neno la Mungu siku ya leo.
Natangaza kwa jina.
Vitu kadhaa tumeona siku ya leo. Umeumia na machozi mengi, don't give up. Keep on praying, keep on pushing, keep on fighting, keep on moving until 37 and 40 ianze kukutendekea. Until 39 and 40 ianze tendeka kwa maisha yako. Kile ninanifurahisha ni kwamba Esau vitu zake viliwekwa kwa bidii. Aliambiwa mahali ground mnono, so ukifanya bidii utapata. Na akaambiwa kwa upanga wako utaishi. Sasa ni choice ya Esau kuamua kama ataishi kwa utumwa wa Yakobo ama ni kwa upanga. Upanga unatutoa kwa utumwa wa aina yoyote. Na kukaribisha kesho tunapoendelea, tuchunguze hiyo ndio sehemu ambayo tunaenda deep, alafu ndio tutapata sasa kuenda nayo wiki ijayo. Nianze kukufundisha kuhusu aina za nira, aina za nira, vitu ambavyo umepigana kuachana navyo, lakini bado tunavipata viko na wewe. Kuna prank nimewahi ona ya nyoka fake. Umewahi ona mtu anakuja na kitu ambaye iko kamba na iko na nyoka, alafu anamshikisha mahali. Kisha baadaye yule mtu akiona nyoka anafanyaje? Anatoroka. The more anatoroka, bado ile nyoka inafanya nini? Inamfuata. Umeona kitu kama hiyo? The more anatoroka, nyoka inamfuata. Hiyo ndiyo anaiogopa. Lakini shida penye anaenda, na unafikiria vile anatoroka ni anatoroka. Ni power ya uoga ya hii ndio inamfanya behave hivi, lakini bado imemshikilia. Unajua kidonda ndugu? Uliwahi shikwa na kidonda ndugu? Ilikuwa inapenda kushika hapa sana, hapa kando. So kama uliwahi kuwa na kidonda ndugu, natumai uko na alama nzuri round hivi na imeenda ndani kidogo. Natumai uko nayo. Hiyo inaweza kukumbusha vile ilikusumbua kwa class. Ama kwa class uliwahi kuwa na mtu ako na kidonda ndugu, inaweza ikakumbusha maisha yenye alipitia. Harufu alikuwa anaenda nayo, lakini haitaki, anataka hiyo harufu. Kama juzi niliona ng'ang'a akiombea mtu Thika, ako na crusade Thika. Wololo mayo. Nafikiri hiyo ni kansa. Ilikuwa imekula mtu, imekula yote. Mpaka wadudu wako. Mimi sijawahi ona mtu ako hai na wadudu wako kwa mwili. Yaani alipotoa bandage the white. Wadudu, yani unaona wadudu wanacheza cheza wakianguka. Oh God. Nikajaribu tu kuimagine Mungu, huyu dada anaishi maisha gani? Hasira zikanipanda. Na iwe ni mtu amemroga. Okay. Anafaa tu ashikwe. Hii kitu ing'olewe, huyo mtu arushiwe. Papa, hata yateseke nayo. Unafikiria huyo mtu anaishi maisha gani?
Na nafikiri hiyo kitu imemtolea vitu ngapi? Namba 1, hawezi olewa. Ndio hata kukaa na watu ni ngumu. Hiyo inabidi anakaa peke yake. Lakini lakini imefunganishwa na yeye. So kuna watu, kuna hali uko nayo hauitaki, haufanye nini? That's why usikuange speed kujaji watu. Ndio kama zangu mwambie usikimbiage kurushia watu mdomo. Wachana na watu. Kama zangu mwambie wachana na watu. Iko vitu mingi watu wanafanya hawataki kufanya. Iko vitu mingi watu wanafanya hawataki kufanya. Ni vile hujawahi kaisha mtu chini ukamuuliza kwa nini unafanya? Wewe ni vile ufanye hivyo, ndio maana wewe ni mwepesi wa kurukia kujaji watu. Na ikizidi hiyo ndio imejaa kanisani. Kama kuna mahali kunaanza kuogopwa duniani ni wapi? Church. Maana kama kuna mahali kumejaa majaji ni wapi? Church kushinda nje. Kama kuna mahali watu wanamaliza watu, watu wanaweka watu chini, watu wanaumiza watu, watu hawapai watu second chance, watu hawataki kuelewa watu ni wapi? Church. Akikuona tu umekuja, umevaa nguo iko na uchafu, mara moja anaanza kukujaji. Hataki kujua ukitoka kwa nyumba ulitoka ukiwa msafi. Barabarani bodaga kurushia nini? Matope, ukasema masaa nikirudi kwa nyumba nitachelewa service, wacha niende hivyo. Wewe unaanza kuita huyu mama na kuwa mchafu. Siende umuite umuongelesha akwambie ni nini imemfanyikia. Kuna vitu mingi wacha nikwambie leo watu wanafanya si ati wanapenda. Na hata kuna maisha watu wanaishi si ati wanapenda. Hakuna otherwise, na hivyo ndio kulivyo. Kama zako mwambie kuwa mpole na watu. Mwambie mwenzako kuja pole pole na ukuwe mpole. Maana vitu zingine watu wako na problem zingine ni nini? Ni nira. Hata wao wamejaribu imekuwa ngumu. Mungu anipee neema vizuri. Next week tusivunje vunje. Kenye upende kufanya, uache kufanya. Simple. Si umebarikiwa mpaka hapo? Si Mungu akubariki sana. Tumeshukuru mtazamaji wangu kwa kuwa pamoja na sisi. Jina la Bwana libarikiwe na pia litukuzwe. Asante kwa kunitazama. Natumai vitu vitatu vimekutendekea. Natumai umepata mguso katika ulimwengu wa kiroho. Natumai umebarikiwa na pia umebadilika. Kujua kitu mpya ndivyo kubadilika. Natumai kuna kaelimu umepata ya kukusaidia. Share video hii, kuna watu wengine hawajui. Msaidie apate hii elimu, imsaidie mahali katika jina la Yesu. Ninaitwa Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho Town, nyuma ya Shivling Supermarket kwa uwanja wa Soy Driving School. Ukija pale ndio tunakutana kila siku asubuhi kwa ajili ya neno la Mungu. Kutoka hapa nasema kwa jina la Yesu, sio kila kitu unaona watu wakifanya wanataka kufanya. Kitu chochote kiko na nguvu kukushinda, utafanya vile hiyo kitu inafanya, hautafanya vile unataka. Tukutane kesho asubuhi majaliwa. Amen. Shika sadaka zako, tumwabudu Bwana. Natumai unatazama ujumbe huu.